Imekuja katika sura nyingine anasema waja'alnahum a'immatan, mafirauni hawa tumewafanya wao kuwa ndio viongozi wa wabaya wote duniani. Yaduuna ila nar, wamesimama katika moto wa Jahannam, wanawaita watu waende motoni. Wa yaumal qiyamati, na siku ya kiyama, la yunsarun, hawatonusuriwa kuwa salama. Wa atba'anahum, tutawafuatilizia fi hadhihi dunya, hapa hapa duniani, allana, tutawafuatilisha na laana. Wa yauma taqumu saa, na siku ambayo kiyama kitasimama, Allah atatoa agizo awambie mazabania, adkhilu ala firaun, waingizeni wafuasi wa Firauni na Firauni mwenyewe, ashadda aladhabi, katika adhabu mbaya kabisa. Katika Suratu Ghafir anasema annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya. Hapa duniani leo makafiri humo makaburini akina Firauni, moto wa Jahannam wanachomwa nao wakati wa asubuhi, wanachomwa nao wakati wa jioni. Siku ya Kiyama ndiyo Mungu atatoa agizo kabisa, hao wapelekeni katika moto wa Jahannam. Wajaa Firaunu waman qablahu walmu'tafikatu bilkhati'a fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum akhadhatan rabia. Mungu hakuwaacha, aliwachukulia hatua. Unaishi katika dunia ndugu yangu, ishi kwa hukumu alizozileta Allah, ishi kwa sheria alizozileta Allah, ishi kwa takilifu alizozileta Allah tabaraka wa taala. Huna mamlaka ya kubadilisha chochote, na ukibadilisha chochote elewa hauko salama, Allah atakutia mkononi tu. Tumefahamiana? Allah atakutia mkononi na huna ujanja wa kutoka. Tunakwenda pamoja eh? Wabiisa alwirdu almaurudu, mahala pabaya sana pa kuingia ni hapa mahala ambapo Firauni anawaongoza watu kwenda kupaingia. Hapa ni mahala pabaya kabisa, pasikie hivyo hivyo tu, lakini si mahala pa kufika hata kwa sekunde moja. Biisa alwirdu almaurudu, mahala pabaya kabisa, mahala hapa mtu kuweza kupaingia. Sawa. Wa utbi'u fi hadhihi laana, Firauni na wafuasi wake na wanaofanana na Firauni katika matendo yao hapa duniani, licha ya adhabu aliyowaadhibu, wamefatiliziwa na laana za Mwenyezi Mungu Subhana. Akitajwa Firauni, laanatullahi alaihi. Wa utbi'u, wamefuatishwa, fi hadhihi, katika huu uhai wa dunia, laana, ay ulhiqu fawqa aladhabi, wakalahikishiwa pamoja na adhabu waliopata, alladhi ajjalahu Allahu lahum, ambayo Mungu aliwaharakishia hapa duniani, amewafatilizia na nini? Laanatan fi dunya, Mungu amewafatilishia na laana hapa duniani. Mafirauni wamelaaniwa. Wa yaumal qiyamati, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema kadhalika watafikwa na laana, ay wa urdifu bilaanatin ukhra yaumal qiyama, Wataambatanishwa tena na laana nyingine siku ya Kiyama. Kwa hivyo duniani wamelaaniwa na huko akhera pia wamelaaniwa. Haya maneno anayasema mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini anayasema mtukufu maneno haya? Anayasema maneno haya kwa watu aliowapelekea hidaya alafu wakaikataa hidaya, kwa watu aliowapelekea kiongozi wakamkataa kiongozi, kwa watu aliowapelekea sheria wakazikataa sheria, kwa watu aliowapelekea hukumu wakazikataa hukumu, kwa watu aliowapelekea takalifu wakaamua kuishi wanavyotaka wao. Allah tabaraka wa taala anatusimulia haya ndiyo matokeo ya watu wenye kukataa maelekezo ya Allah. Sasa hapa Mungu hatoi habari, bali Mungu hapa anatuwaidhi, na nyinyi mmeletewa Nabii Muhammad. Muhammad amekuja na sharia, Muhammad amekuja na ahkamu, Muhammad amekuja na taklifu. Mutakapoona aliyokuja nayo Muhammad hayana maana, msije mkashangaa kuwafika haya yaliyowafika watu waliomkataa Nabii Allahi Musa. Tumefahamiana hapo? Tai biisa arrifdu almarfudu ay biisa alaunu almuanu walatau almu'ta lahum wa hiya alla'atu fi daraini. Anasema biisa rifdu almarfudu, anasema kitu kibaya kabisa kile walichopewa katika dunia na kile ambacho watapewa akhera. Ile laana waliopewa duniani ni kitu kibaya, na laana watakayopewa akhera ni kitu kibaya. Ilo neno biisa rifdul marfudu lichukue katika tafsiri kwa wewe ulio na tafsiri. Ukisema biisa alaunu almuanu, msaada mbaya kabisa ni msaada huo. Au ukisema kipewa kibaya kabisa ni hicho walichopewa. Sawa, eh? Kupewa laana si kitu kizuri. Mtu akiambiwa amelaaniwa, subhanallah. Sisi katika Uislamu tumekatazwa kulaani, eh? Tumekatazwa kumlani mtu ambaye ana sifa ya Uislamu. Ni haramu kumlani, eh? Ni kitu kibaya laana. Unapomwambia mwenzio umelaaniwa wewe, Mungu akulaani wewe, ile laana inakwenda, kuna sehemu yake inakwenda kusajili. Sawa? Ikienda pale kwenda kusajili kwamba fulani anastahiki hii laana imfike, ikiambiwa hapana, huyu fulani hastahiki laana hii kumfika, inauliza sasa niende wapi? Inaamrishwa ile laana, nenda kwa yule ambaye umetoka kwake. Kwa hivyo wewe uliomwambia fulani alaaniwe, hali ya kuwa hastahiki kulaaniwa, ile laana inakuwa umelaaniwa wewe. Tumefahamiana? Tai